Mtazamaji wa TMT Official TV, na kukaribisha mara nyingine tena kuweza kufuatilia matukio yetu ya kila siku na vipindi vyetu vya kila siku. Mbele ya kamera kwanza ni Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Tumetoka Baraka na sasa hivi tuko Malinde, na huko Malinde tumekuja kumtembelea mzee mzima ima bwana mkubwa Mleke, ambaye utakwenda kufahamu mengi kuhusiana na kanisa lake, maombi yake ambayo anapatikana huko Malinde. Na sina mengi ya kuongea, labda tunaweza kukaribisha uweze kuelewa vya kutosha. Labda nitaweza kumwomba kameraman wangu aweze kutuonesha bwana mkubwa hapa na tuweze kuongea naye mawili matatu. Mzee, vipi?
Salama.
Ungeweza kujitambulisha tena?
Kwa majina naitwa Reverend Pastor Mleke Faliala. Mimi ni mkaji wa hapa Malinde. Na nimeshukuru kwa sababu nimeona wa journalist kutoka Baraka wametufikia mahali hapa kwenye jengo au kwenye chumba cha maombi tunaofanya huduma. Na nimeshukuru kwa sababu ni mara ya kwanza kuwaona mahali hapa, na tumefurahiwa sisi sote kwa sababu wametukuta tuko kwenye huduma, lakini lengo na shabaha bado hatujalifahamu kama ni nini.
Yeah, asante sana ndugu mzee Mleke, wewe anakuambia kwamba tuko Malinde. Na labda Mleke, tunakushukuru kwanza kwa kuweza kuitika wito wetu.
Asante. Nimeshukuru na nimekubali wito wenu. Kadiri mlivyofika tena tumesema karibu.
Asante sana, tunakaribia. Na labda tungehitaji kufahamu historia fupi ya maisha yako mpaka kujihusisha na mambo ya maombi.
Asante. Maisha yangu mimi Mleke Faliala, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwema. Kwa hali kwenye nimeishi sikuwa nafahamu kama Mungu yupo. Na hata mtu kutaja jina la Yesu Kristo nilikuwa naona nyingine kitu fulani kenye kiko tofauti. Lakini wakati nilipopatwa matatizo, nilipoumwa na magonjwa, familia mzima ilifanya bidii yote ikanipeleka kwenye hospitalini kila sehemu, lakini pamoja na Mungu wale wanganga wakashindwa, lakini Mungu hakushindwa. Lakini nilienda kuponea kwa maombi na mimi nikapata wokovu hapa.
Na ukiangalia wakati huo ulipojiingiza kwenye mambo ya maombi, hapo ulikuwa ni kama mgonjwa. Sasa ilikuwaje mpaka nao kaja kuwa mwombaji mkubwa?
Asante. Huduma mgonjwa au njoo na kuwaka mtumishi. Na nilipookoka nilimkubali kama yeye ni mwamba na yeye ni mwokozi wa maisha ya watu wote. Aaminie na kubatizwa huyo ndio ataokolewa. Nilipoamini na mimi nikaokoka, nikapewa huduma yenye niko nayo kwa sasa.
Kazi zinazotumika sasa hivi zina uhakika ndani yake?
Nina uhakika kwa sababu tunafanya kazi kwa bidii, kwa moyo, na Mungu anatenda kazi.
Labda kuna yale mambo ya kuweza kuchanga changa mambo ya majani au je?
Majani naamini hayupo, ni jina la Yesu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 47 mstari wake wa 12 unaongea neno moja. Majani yake, matunda yake itakuwa chakula na majani yake yatakuwa dawa. Naaminia kama ile majani imekatwa bila mikakati na bila shurti, wameenda ikata itaponya. Inaweza saidia, haijakuwa shida.
Yaani unakwenda kumaanisha kwamba kuna kuwa na ile njia pia kuweza kutumikisha majani.
Majani hiyo njia kwa wengine, lakini sisi tunaamini iko, lakini andiko linasema inaamini kama iko. Mtu leo akikunywa sumu wala akikula sumu, na tunajua kama najua dawa fulani inaweza kukuponya. Je, nikuache ukufe ama nikuache nikusaidie?
Bora kunisaidia.
Vale nimefanya dhambi au nimefanya kosa?
Hapo kuja wakosa na kuja dhambi kwa sababu umemsaidia.
Asante. Kumbe inaweza saidia. Asante.
Asante sana mtazamaji wa TMT Official TV, tuko Malinde na sasa hivi tunahojiana naye bwana mkubwa Mleke Faliala na kwenda kuonesha mawili matatu kuhusiana na kazi yake. Pia tutajiuliza mambo mawili matatu kuhusiana na kanisa lako. Ukiangalia unakuja kuliweka mbali sana na watu, nini kipo?
Unajua sehemu ya maabudio ni sehemu ya amani na kimya. Cha kwanza hapa ndio tumepata neema ya kupewa kiwanja ili tujenge. Na hapa ni kazi kubwa yenye tunafanya na tunaingia watu wengi. Ndio shefu wakatusaidia kiwanja hiki, na ndio maana tuko hapo, naona tunajenga, lakini bado hatujamaliza kwa sababu tunafanya kwa nguvu zetu sisi wenyewe, hatuna msaada.
Na labda kwanza unaweza kuomba nini vijana ambao bado hawajakuwa na ile idea ya kuingia kanisani au kumtumikia Mungu?
Tunahitaji waokoke, wajue neno la Mungu. Hakuna neno mzuri kupita neno la Mungu, na waokoke, waache mambo ya dunia.
Kuna utofauti gani uliopo sasa hivi ukiangalia maisha yako yale ya ujana na mpaka sasa hivi?
Kwa sasa maisha yangu ya ujana sikuwa nasikia mtu, sikuwa nafanya chochote, lakini ukigusa pesa zote zinatawanyika kwa njia zingine hazina maana. Lakini kwa sasa nina familia, nina mke na nina watoto 11, na wote pamoja na Mungu anawalinda. Tunakula vizuri, tunaishi kwa amani. Ikiwa tatizo ikija, tukinyosha mkono Mungu anatusaidia. Ndio naona katika utamu wa Yesu ni mzuri sana.
Asante sana. Tukiangalia tariki 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 kulikuwa festival ambayo ilikwenda kufanyika pale Baraka yake Joshua Promise, pia ulikuwa pale. Kwanza nakupa pongezi kwa kazi iliyotumika pale.
Asante.
Ya pia kuna maneno mawili matatu ambayo watu watakwenda kujiuliza. Tumeona umepewa tunzo, labda tunzo inamaanisha nini?
Tuzo mimi sikuongea nao, limetayarishiwa pale Baraka, wakatualika, sikuwa kama najua kama nitapewa tunzo. Lakini kwa wale walionipa hii tunzo wamejua kazi tumefanya. Hivi kwa sasa nina miaka 20 nafanya huduma. Na nilipoona alama ya hii, cha kwanza ni Biblia, cha pili ni msalaba. Ni wajibu neno la Mungu mtu asiliache. Sija depuis nianze huduma mpaka kwa sasa sijarudia nyuma, nasonga mbele. Na nimefurahia ule kijana amefanya kazi ya muhimu, si yeye bali kilicho ndani yake inatupa moyo na nguvu watu kuwa pamoja na kufanya kitendo kama vile. Tumeshukuru sana kwa sababu ni mara ya kwanza mteritori ya Fizi kuona alama kama na ile aliyoifanya.
Na labda tunzo hiyo ulipewa tu kwa alama au kuna pesa pia ambayo ulikwenda kushindikiza tunzo hiyo?
Hakuna pesa alizonipa, lakini hii imezidi pesa kwa sababu alama ya hii inaonesha neno la Mungu pamoja na msalaba ili tufike mwisho wetu. Inatuhimiza. Lakini alama ya pesa sikupewa pesa, lakini hii inazidi pesa.
Ya pia tutarudi nyuma kidogo ukiangalia walivyokuja kukupa mwaliko, pia kuna makubaliano yote ambayo mlikwenda kuyatumika ili uweze kuonesha huduma fulani pale kwenye festival hiyo?
Hapana, walitualika wakatupatia kama vile wengine waaliko waimbe tu, na sisi tukaimba wimbo waliotupatia, tukaimba pamoja na Mungu. Ijapokuwa dakika zilikuwa fupi, lakini tumeimba.
Asante sana. Pia utakwenda kujiuliza maswali mawili au moja hivi, ukiangalia mavazi yako ni tofauti na mavazi ya wengine waumini, kuna nini pia?
Hii mavazi umeona tuko tofauti kwa wote hapa, na rangi nyekundu. Hii ni rangi nyekundu, ni rangi ya ukombozi.
Sasa rangi nyeupe nayo
ni rangi ya utakaso.
Aya, asante. Na labda hapa mnakuwa mnawapokea watu mbalimbali, kwa mtu kuja hapa nini kinahitajika pia?
Mtu cha kwanza ni imani lake. Kile kilichomtuma kuja hapa. Ametoka kwake, anajua nimefuata ni neno la Mungu. Na akija tunamkaribisha na tunamuombea Mungu, na Mungu anakwenda kusikia maombi yake kadiri alivyokuwa na imani lake.
Pia tumeona umevaa kitu ambacho kinaashiria bendera ya nchi, labda pia kuna nini ndani yake?
Asante. Hii ni nchi, mimi ni mwananchi na hii naipenda nchi yetu. Ni nguo la drapo ya nchi kama vile bendera ya nchi, na nilipewa kwa kule kule.
Haya, asante. Labda kwa kumalizia malizia hivi ujumbe wako kwa watu wote wanaotutizama muda kama na huu, na pia wale waumini ambao wanakufuatilia.
Nimeshukuru kwa maongezi yako. Kenye naweza waagiza ni kitu kimoja. Cha kwanza wampende Mungu. Cha pili waache mambo ya dhambi. Cha tatu wamtegemee aliyeumba, aliyetupatia pumzi yetu tunayopumua nayo. Ni Mungu peke yake. Wasipotegemea hilo, hali yao, maisha yao yatakuwa mafupi. Na inahitajika wale wasiookoka waokoke. Na wengine wanaotufuata kwa sasa, umeona jengo gisi lilivyo. Tunahitaji, tunaomba msaada wa madirisha na milango na simenti na madhabahu iwe mazuri tunapomwabudia Mungu. Hiyo ni ya maana, ndio pendekezo langu, na wazidi kutuombea Mungu na sisi, kwa sababu mtu tunayetegemea ni Mungu peke yake.
Haya, asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Bona mimi nimeshukuru kwa sababu tuna watu wengine tuko nao mahali hapa, watumishi. Na umeona kundi lote lenye tuko nao, labda kuku wengine wataongea mawili au matatu. Tunamkaribisha pastor pale pamoja na Amisa Mleke, na mimi wataongea matatu au mawili.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TMT Official TV, na kukaribisha mara nyingine tena baada ya kuweza kuongea mawili matatu naye mzee kiongozi wa maombi Mleke, na labda tunaweze kuwakaribisha watu wengine waweze kutoa chanzo cha kufika hapa na pia waoneshe kuna nini ambacho kimewasukuma kufika hapa. Tata Chubalio.
Chuwa lunge.
Unalo uitambulisha.
Ine nikibuchi mbili chisapo nasakambuka ya balaa yolanwa Papa Mleke byawezekana magumu na matatizo mamalwachi maluchine yano nalulanu shile mtu kabisa ntuka ewa etibile byangine make nalu ita wichitambua nibonile mtu muda wa inga na nusu imanya nile ule na bibyo nalu iti mona Papa Mleke nalo monete mtema naona lumbaka pilele yaya isi ose mzima lwa bobimbe wetu nibula ula Papa Mleke ibi waona na bene bene nalu iti yula bibyo no monete tofauti na mona naona ekyo naba kifupi waini ula ano.
Na depo asakela mboma yola ano shina sukuchinga.
Bino nalula ano ubile binafunga mwaa nalula mwaka jana ubile mwechi wa ntuba tarehe 25 na bino antukane wamonete nafunga mwa anile ano navumilia lumbaka lwa maguma nile namo ichangana na malwachi manibe namo antuka namonete mwene omba moya saidia ichangana maombi ma Papa Mleke.
Na tona lutocha ibile ya sumbobe manga.
Seneke antuka bino ni mobala ile mia aibile na nusu ni mo ubakana na bulwachi wa minyaka seneke bile ufa akili chimina akili ana chimina biusisi tauli tambo ni ekena tauli tambo bile binile na bibyo bya ubakanyine manga bo bulwachi tubwichimenya akili.
Unabana ikambo banili bola tata Mleke.
Antuka nashukuru manga Papa Mleke ta uchwe na nitu wana watu ta uchwe ni ubakanyiwa na miembe yose yawa mwitu nazidi azidi ano ake achi amele Mungu ta ale akila ale amwene ombe amele ta ivuni makalama mwe lakini ivuni makalama ntima.
Na bale bange bosa mwanduka kyamano maombi unababula bile.
Na unda nibo nasenya nibo ene kyanga ine tembele chisapo ni mo shukuru manga kwanza ijapokuwa sina eta shukrani nani na mama linga lumbaka mbini muyungwa nusuku ninaswakirwa manga na unamona tango mena pikwa ni muruka ruka ibu wafuraha uno manga ichanga na bini misumu ungwa lyalosi anya menyo ama miwe yose na antuka no mete mabadiliko mashileo.
Satokanya.
Antuka nashukuru ni nonge natana niwe bene wange twashukuru sana wichu toji wetu balwachi na ini nalekilicha ichangana abange balombele bali buli inje bamungo binu bitu mbazidi otita Papa Nliko maombi na kikazi yao injili amwene ombe yauna lufaranga lumbakabila faranga tula ulambele yauna mamoto na binge byose na yetu balwachi tumu bakarasha ni ala lupango ijapokuwa Papa Nleke na wake machi amutu atirecha umake no echuba na binge lakini haitoshi tumwana ni msaada na bule ewateti Papa Nleke umakambo mose mali mamutu etela betu balwachi ala lupango eke antuka iyo nashukuru manga.
Asante sana. Chubalio.
Chubali lunge.
Unavitambulisha.
Ine nikibuchiwa Isaya Lukendo.
Osakela ole yola ano Amleke.
Ina usakila mboka yechula.
Yalo osake chola yola ano ibile.
Mabele malwachi nalulwala manga sana. Nisungila examen d'etat na nalwala manga sana. Nachu depuis 2009.
Depuis Depuis 2009 mpaka no kianga ele ano nose.
Mpaka ni ile yanu na ni machi twachule chose tuivalwachi lakini mimi kianga twaloona na bechiona tona bupe tabinawezekana lunge tui uo itwashichule ano mpaka yusuku tumwingira ano umano maombi.
Na depuis wanje chilwala bino shimungwa bino.
Bino nishile makala na makala mane mose nishimutumia kila achi byose byawezekana kabisa.
Bino nashinga.
Nishimuyenga nishimuya kila kitu nishimunyata oso nataka.
Unabwela Mleke to beni.
Nashukuru okyo Papa Nleke umungu wake walo tuma ine nibe mano hatua iyona nabuleo nibo azidi iyona mwene ombe na azidi ikilililo na ake achi lumbakano achi amu tumila watu manga depuis que 2009 mpaka iyola wino batu banashimona bashiona na bashitumilwa achi bali manga sana, bali manga sana no bibyo tumunene mwene ombe azidi make achi kusudi takutole ake achi amwene ombe aline.
Okay, tokanya.
Asante.
Mama jambo.
Jambo sana. Jambo sana.
Ndio, ungeweza kujitambulisha?
Ndiyo, naitwa kwa jina la Catherine Sikujua. Natokea pa mji ya Baraka.
Nimekuona hapa kwa Mleke, labda kuna nini kinaendelea?
Ndio mimi nifika hapa kwa Papa Muleke juu ya matatizo. Matatizo zaidi ni magonjwa ya batoto yangu bafie batatu. Ndio nilitaka hapa kwa Papa Muleke. Mmoja alikuwa anapotea potea na mwingine alikuwa shindikana na mkubwa alikuwa anazala kwa operation. Basi bakaniadresi hapa kwa Papa Muleke, nikakuya. Nilianza hii maombi depuis mwezi wa 11. Nikaanza hapa na batoto yangu bote batatu, bote balipata mafanyikio. Ule mwa alikuwa shindikana naweza kwa hapa nyuma yangu. Mungu wa Muleke ashamsaidia, ashatulia. Ule mwa alikuwa anapotea potea naye ashakuwa bien. Papa Muleke alikuwa anamwombea, mais alivoyager. Ule wa kuzala ku césarienne, alipita ku césarienne kufikisha 6 mois, akabeba ingine mimba. Ni ajabu sana mtu abebe mimba na kidonda kia 6 mois. Kupitia maombi ya Muleke alizala bien. Hivi kona bebe ya 1 mois na 2 semaines. Vraiment tukapitia, tunashukuru Mungu wa Muleke. Muleke anaomba kwa haki na kweli, tuko bien na tunapita tunakuwa na shiriki maombi mwa kwa moja. Hivi nitoka Baraka leo juu ya kuombewa. Juu Muleke anaomba kwa kweli na haki na mafanyikio tunaiona na macho.
Na mwayo vyote vitu vyenye mshawahi kutumika, labda kuko kitu gani mliweza kuongea na Muleke juu ya maombi yake kwa watoto yako?
Atuongea kitu juu Muleke maombi yake haina condition. Ukijisikia we peke kumakuna majabu ya Mungu wake kubengana na kutendea, unaweza toa shukrani, me atuyafanya hata kitu.
Na labda unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale wengine watu wenye biko na gonjwa hawajui neno la Mungu?
Ni kuokoka tu na kuamini. Unaweza kuokoka na kama uamini ni bure. Na ilifo kuwe na imani ya kukaza. Juu pamoja na maombi na imani ya mtu inamponeshaka.
Ndio. Ndio, asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Ndio, asante na mimi nawashukuru.
Okay. Dada, jambo.
Jambo kaka.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la Maneno Kiza.
Unatokea wapi?
Natokea Baraka.
Tumekuona hapa kwa Muleke, labda kuna nini kinaendelea?
Sisi tunafuata hapa mafanikio na hapa kwa Papa Muleke kwa mafanikio.
Sauti.
Hapa kwa Papa Muleke tunafuata maombi na kuna watu wengi ambao wanaoponea hapa, ndio maana sisi tumekuja hapa.
Na matatizo gani ambayo yanakusumbua sana?
Nimekuja hapa kutafuta uzazi.
Toka mwaka gani?
Nimekuja hapa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Sasa hivi unaona maombi yanaendeleaje?
Yako vizuri sana. Kwa sababu kwa wengine ambao wanaomba Mungu wa uongo wala wa majani, lakini hapa tunaomba Mungu wa kweli na wengine wanafanyikiwa.
Labda kuna sharti yoyote ambayo umepewa?
Hamna, ni maombi tu na imani.
Nini unapangilia kutoka hapa?
Mimi kupangilia kutoka hapa, Mungu akinifanyikisha tu nitatoka.
Mwaka gani?
Bila mwaka wala mwezi, hata kitenda leo nitatoka tu.
Ujumbe wako kwa watu ambao bado hawajakubali neno la Mungu?
Nawaambia eti wakubali neno la Mungu, naendelee kulishika. Si ambao tumeamini na kulishika tunapata mafanikio mazuri.
Ujumbe wako kwa Muleke?
Ujumbe wako kwa Muleke, aendelee kuombea watu na imani yake isipungue, bali watu wengi waje kupona kwake.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Na sisi tunashukuru pia kwa muda wenu kwa kutoka Baraka mpaka hapa.
Asante sana.
Ndiyo.
Mtazamaji wa TMT Official TV, unaendelea kutufuatilia hapa, tuko Malinde kutoka Baraka, na kama uliweza kuwasikiliza watu wengi ambao wametokea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufuata maombi ya Muleke hapa na kuweza kufuata maombi kwa ajili ya kuweza kujitatulia shida mbalimbali, na pia umekwenda kusikiliza ujumbe mzito kutoka kwa Muleke. Kwa hiyo naweza kukuomba tu kuweza kusubscribe, kushare na kulike kazi zetu pia, au usisahau kuwa unamwambia hata jirani yako kwamba TMT Official TV tunatumika kazi. Pia ujumbe wangu wa mwisho ni kuweza kumtakia Muleke kazi njema na afya njema kwa kila anachoendelea kutumika kwa ajili ya watu wake. Asante na kwa wakati mwingine.